Ajali hii ilipotokea Nairobi, sikuwa na familia karibu, sikuwa na yeyote ambaye angeweza kusimama na mimi kwa ajili ya hali hii. Kusema ya kwamba atagharamikia mwili huu kutoka hapa mpaka nyumbani bara. Nasema ni asante kubwa kwa Ferozi Funeral Services kwa jinsi ambavyo wametubebea kama familia mzigo mkubwa. Jamani, hii ni kazi kubwa ambayo huyu mpendwa amefanya pamoja na kampuni hii. Ni gharama kubwa. Sisi ni kama familia ni watu ambao hatujiwezi. Kiwango hiki si kiwango chetu, lakini ametuinua kwa namna ya kipekee mpaka kufika mahali ya kwamba huu mwili umesafirishwa kwa njia ya heshima. Nasema kwa mara nyingine, asante kubwa kwa Ferozie Funeral Services. Mungu ambaye analipa, Mungu anayejua kutoka kwa mioyo yetu tusiyoyajua, yeye anajua kile ambacho anaweza kulipa kwa ajili ya wapendwa hawa kugharamika kiasi hiki. Mungu awabariki.
Kuna video ambayo imekuwa ina trend sana pale kwenye mitandao ya kijamii ya baba ya Albert akiwa amesimama kwenye company fulani ambayo ndio company ambayo inasafirisha mtu ambaye akiwa amekufa, ni funeral company. Na kuna kitu ambayo imeweza kufanyika pale. Tumeona gari ambayo ni kali sana aina ya limousine ambayo ni Mercedes Benz, na baba ya Albert aliweza kusimama pale peke yake, na watu wenye hiyo company wameweza kukua wanamrekodi yeye na wakaweza kupost kwa TikTok yao, kwa platform zao za kupromote kazi zao, na hiyo ndio kitu Wakenya hawajaweza kukua wakifurahia sana ama wakisaid na baba ya Albert Ojwang. Wengine wameweza kusema anasimama pale anafanya advertisement, haifai kufanyika advertisement, so imeleta different reaction. Lakini kuna wale wengine wameweza kusema kitu kama ile kampuni imeweza kufanya, imefanya kitu mzuri, manake imeweza kumsaidia waweze kusafirisha mwili ya mtoto wake ambaye ni Albert Ojwang mpaka kule nyumbani. So hiyo ni kitu ambayo mbali na kusema ati kuna advertisement nini na nini, ni kitu ambayo ni kitu imefanyika kitu mzuri, na ile funeral company imefanya kitu ya maana na imeweza kudeliver kitu mzuri sana, manake wameweka support kusaidia mzee wa baba Albert Ojwang. So hiyo ni kitu ambayo imefanyika vizuri, na pia company ambayo imefanya ile kazi iendelee kufanya kazi zingine kama zile, manake wameweza kuwasaidia wale watu wenye hiyo familia waweze kufikisha ile mwili mpaka nyumbani. So hiyo ndiyo kitu ambayo imekuwa ikicirculate na watu wameweza kusema hakuwa nafaa. Kuna wengine wameweza kusema lazima ni vizuri mtu akisema asanti na anashukuru. So manake wale ndio watu walikuwa frontline kumsaidia. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.